Atuhudumie kila mmoja kwa namna ya kwake. Mtumishi wa Mungu amekwisha kuomba, basi mimi niombe tu twende mbele. Niombe twende mbele. Somo letu linalotuongoza lipo katika kitabu cha Warumi sura ya 13. Rumi sura ya 13. Tuna mstari wa 11, tunaishia mstari wa 14. Warumi 13, 11, 14. Maneno hayo yanasema hivi: naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kama ilivyohusika na mchana, tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Tuseme amina. Maneno haya mtumishi wa Mungu Paulo anawaandikia Warumi. Jana tumeanza kupita kwenye visehemu vipengele kadha wa kadha, na mimi niliahidi kwamba nitasema zaidi juu ya swala la nyakati. Maana anasema tukiujua wakati. Naam, neno naam linamaanisha ndio, ni kuo. Tunajua wakati. Na nikasema kidogo jana, ni hasara kwenye maisha usipojua wakati. Hasara ya pili, ukajua wakati ukashindwa kuzingatia yanayopasa kwa wakati huo. Unajua kabisa kwamba mwezi huu ndonda azara, alafu ukalima kuige bichuli, ukalima kusobu ungo, ukalima kuige nepi. Yaani umejua wakati lakini hukujiandaa. Ila mbaya zaidi ni pale ambapo hujui inozaramaki. Yaani hapo ndio kuna shida kubwa zaidi. Kwa sababu ukwatolia rubimbi, kwa sababu italeta kuzima. Na wataalamu wana kawaida ya kutupa hata siku za kusubiri, lakini wanakuweka tayari. Kwa hiyo Paulo anazungumza na Warumi juu ya swala la nyakati na jambo linalotakiwa kufanyika katika wakati huo. Kwenye kipengele hiki Paulo mtume anakaza jambo linalosema kulingana na wakati tulio nao ni saa ya kuamka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakaka nyatika kuniama. Huu wakati tulio nao sio wakati wa kufanya nini? Wa kulala. Baba hapa jana alipokuwa anafunga akasema tunagebira blanketi, tunagama shuka. Akatika nyaka kuniama, huu sio wakati wa kulala. Na nini nilisema jana hapa na leo nirudie labda kwa faida ambao hawakuwepo, kwamba kinachoshangaza kizazi hiki katika mambo ya dunia abantu sibai kuniama. Haleluya. Yaani hawalali tena, wamama wameweka na sakosi, wameweka na vikundi, wanamshawishi mbunge maendeleo na bia. Yaani ukumbekaza muno toka kwa kuja mkanisa ikuchanga huko kanisani watu ndo yani tibaka simu kile naliambe. Lakini kwenye dunia, hebu muulize jirani yako, spidi yako kwenye dunia ikoje? Yaani mu dunia abantu mwa omuntu wakuniama kakanywa kushutamo mwe yani abantu bamenye kwamba n'abana tibakishomesa bashaija bonka n'omukazi nasomesha na basa kushomesa abana bamanyire uko na kombe kendi uko basi mkioko chonko wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na mimi niseme hivi kwamba anapowaambia hawa watu waamke, ina maana ni watu waliwahi kuamka lakini baadaye wakapitiwa na usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anawataka waamke tena kwenye wa Filipi sura ya 4 nafikiri ndipo anapowaambia wa Efeso sura ya 4 anaambia amka wewe usinziae ufufuke katika wafu, Kristo atakuangaza. Okunagira kubao msafari ya maisha. Mimi mara nyingi nagombana na wazazi wanaowapiga watoto wetu kwa sababu wamesinzia. Yaani kunagira ni matokeo ya uchovu, ni sheria ya maumbile. Ni kitu kiko kwenye law of nature kwamba mtu akichoka muda fulani anaweza akasinzia. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kama kabara banagira batanabiri, hiyo ni kosa lako tu baba maizi kuna kama wamesinzia bila kula, ina maana mzazi uwajibike, kwa sababu unajua watoto wanasinzia saa ngapi na ukuandaa chakula mapema. Sasa saa 4 za usiku unawaamsha, tabinagiri nao, amka mle. Sasa ni kosa lao saa 4 ya usiku mtoto wa miaka 3 amesinzia kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nataka kusema haya? Ukienda rohoni, wakati mwingine ni tatizo la sisi watumishi, sisi ndio wazazi. Tunawaacha watu wanasinzia, hatuwaandalie yanayotakiwa kwa wakati, halafu baadaye ndio tunakurupuka na fimbo kutaka kuamsha usingizini. Lakini kusinzia ni sheria ya maumbile na kila mtu anaweza kusinzia, lakini muhimu ni kujua kuna wakati wa kulala na kuna wakati wa kuamka. Bwana Yesu asifiwe. Narudi kwenye mada ile ya nyakati. Kuna wakati wa kulala, kuna wakati wa kuamka. Nilifuatilia walioandikiwa hawa Warumi. Ukitaka kujua vizuri waraka unasema nini na unasema na nani, ni vizuri kwenda kwenye sura ya kwanza ya kila waraka. Bahati nzuri Mtume Paulo alikuwa mwandishi mzuri wa nyakati zile wa Kiyunani, mtaalamu wa Kiyunani, alizingatia yaliyomo. Anapozungumza kwenye utangulizi wa waraka wowote, alikuwa anaeleza nani anaandika na anamwandikia nani, ili ujue anayeandika ni nani na anayeandikiwa anafananaje. Sasa Warumi sura ya kwanza kuna mistari ile iliyotangulia wa kwanza mpaka wa 7 inaeleza nani anaandikiwa. Katu bazetu lebe kanaibo obulimu muli abo baandikire aluto abantu gamba nataliwo aliko kubano gamba natali muhusika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende tuone nani wanaandikiwa. Anayeandika ni Paulo mtumwa wa Yesu Kristo aliyeitwa kuwa mtume, na hapa anaeleza zaidi kwa sababu Warumi hawakuwa na uhakika na utume wake. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema Mungu amenitaka mara nyingi nije huko, lakini nimejaribu mara kadhaa sijaja, moyoni natamani nije. Baadaye alienda kwa pingu, mnafahamu waliosoma historia ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kaenda akiwa amefungwa na akamaliza huduma yake kule Rumi. Lakini anasema mimi ni mtume wa Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanae aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya roho ya utakatifu kwa ufunuo, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Yaani anapoanza Paulo hapa anaeleza uungu wa Yesu na wanadamu wake moja kwa moja. Anasema huyu ni Mungu lakini alizaliwa kama mwanadamu akafanyika hivi, tunasema kwenye imani ya mitume. Sitaki kurudi huko. Bwana Yesu asifiwe. Anadhihirisha uungu, anadhihirisha kwa Warumi anaowaandikia. Lakini anapofika mbele baada ya hayo, mstari wa 5, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Anaeleza neema, anaeleza walichopokea kwa ajili ya mataifa yote. Nyakati hizo Warumi walikuwa ni watu wenye kuabudu sana mambo ya mila na desturi zao na miungu mingine. Sasa mstari wa 6 anawataja Warumi gani anaowaandikia, ambao katika hao ninyi mmekuwa wateule wa Yesu Kristo. Hebu sema wateule wa Yesu Kristo. Kumbe huu waraka unawahusu wateule wa Yesu Kristo. Muulize jirani yako, umeshakuwa mteule? Sasa nikisema uteule wengine wanafikiria kama kitu poa. Sikiliza. Bahati nzuri serikali yetu na kanisa letu lina mambo ya uteule. Kuna watu wanateuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia mheshimiwa rais amemteua fulani. Lakini huyu huyu anayeteua anaweza akatengua uteuzi. Bwana Yesu asifiwe. Ziko nafasi za kuchaguliwa, ziko nafasi za kuteuliwa. Katika Kristo Mungu ametuteua. Ukiona Mungu amekuita, ujue amekuteua. Jana nilisema hapa habari za nyakati kwamba injili ya wokovu haiji kila wakati. Yaani kuna wakati Mungu anakuteua. Shida ni kwamba kuna watu wanakataa uteuzi. Tuliwasikia hata baadhi ya viongozi wa walimu walikataa uteuzi. Muulize jirani yako, unakubali uteuzi, unakataa? Sasa lini, saa ngapi unateuliwa? Ni pale injili. Maana pale unasema nimeitwa nikaihubiri injili. Injili inapohubiriwa, kama Mungu anataka kukuteua wewe, semeni ehe. Kitu utakachosikia cha kwanza, utasikia yanayosemwa yanakuhusu wewe. Yaani umurangizika ugambo timpa warayo mwawe. Ukishaona namna hiyo, ujue wewe ni mteule.
Lakini ukisema bagamba bya Pauli nakuba yabaliwa ma Yosefina Kireki. Ukishasikia namna hiyo, uteule huo haukuhusu. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo injili ikipita, Paulo anasema sionei haya injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Walipohubiriwa, watu walifanya mambo mawili kwenye Matendo ya Mitume. Kuna watu ambao walimuuliza Petro, tufanye nini ili tuweze kuokolewa? Hawa ni waliokubali uteuzi. Walipochomwa mioyo, mioyo yao imeguswa, baulirogo kama koza, hawakuanza kugombana na mhubiri kusema wewe ndio bamwilea na agambia gamba busha na tao makaga bantu omujisi ni wapi mugambire. Yaani kuna watu wengine wakiguswa. Nakumbuka mahali fulani nilihubiri, alafu tumemaliza mahubiri tumerudi nyumbani, watu wametawanyika nyumbani, watoto wa yule baba wa ile familia walikuwa wanasoma kipaimara, wakaenda kupata kipigo. Baba yao akawachapa akasema, ninywe mbigambire, ninywe mugeze mwagambira omushumba, omubiri kaizira yarara omushumba, omushumba yarara nabi mugambira amanyirata. Kwa hiyo huyu anakataa uteuzi, anagombana na waliotaka kumteua Mungu aliyowatuma wapeleke ujumbe. Entumwa teito gojo. Bwana Yesu asifiwe. Anawachapa watoto wakaja kutueleza, wakaja kushtaki kwa mchungaji. Mchungaji, baba anasema ulimwambia mhubiri na mhubiri amesema kanisani. Yaani zile habari zilipotelemka, habari zote zinamhusu yeye mwenyewe. Na mimi nakumbuka kitu ambacho Mungu alisisitiza sana ni watu ambao wanawanyanyasa mama zao wazazi waliohangaika na maisha yao. Sasa mama amechoka, amezeeka, unampeleka puta bila kuacha heshima ya mzazi kwa sababu tu umepata tuela, umejenga nyumba nzuri, omkale wa mtu ete mchaka mchaka. Kumbe huyo baba alikuwa amegombana na mamake juzi karibuni na mchungaji alienda kusuluhisha. Kwa hiyo akafikiri mchungaji amemwambia mhubiri. Amjambo. Kwa hiyo injili ikihubiriwa kuna mahali inagusa. Ukisikia imekugusa ujue Mungu anaku